Sema mwanangu, hapo nimekuwa nimepoteza. Unajua yule demu nini? Nilimpangilia mwanangu, na siku nimekutana naye mwanangu, nikamsimamisha nikamwimbisha mwanangu. Ushaelewa? Nimempangilia nikamwambia mchumba vipi? Muona katika moja na mbili, mchumba akanipangilia kwamba jimbo liko wazi. Ushaelewa? Akaniambia jimbo liko wazi. Wewe kama unataka njoo. Alafu wewe unaniambia kaondoka. Ah mwanangu, hapo utakuwa nimepoteza mwanangu. Unaniambia kweli au unanitania?
Kaka, yule demu ulikuwa unamtaka? Ah, hamna mwanamke pale kaka. Wewe yule demu sio kwao mbona? Kwa huko Dodoma huko nimpeka mwenyewe stendi. Alafu kagawa sana utamu. Hadi mwenyewe pale nimepiga. Wewe umefeli wewe tu ndugu yangu, pale hamna mwanamke kaka.
Shikamoo mjomba.
Marahaba Chris na Mudi. Hamjambo?
Hatujambo mjomba.
Ndio mmekuja mapema hii?
Eh.
Ha? Mimi ndo mtaalamu wa kufanyaje?
Chinja kobe.
Wa kufanyaje?
Chinja kobe.
Mimi ndo mtaalamu wa kuchinja kobe. Yaani sha kaa mbali damu zitakurukia. Au sio? Sawa. Sasa sikilizeni. Sikilizeni hiyo hadithi. Sawa eh? Kuna mtu mmoja alikuwa anakimbiza mwizi. Umeelewa eh? Alikuwa anafanyaje?
Anakimbiza mwizi.
Eh, kuna mtu alikuwa anakimbiza mwizi. Sasa katika kukimbiza yule mwizi ile alikakimbiza mwizi yule. Sawa.
Ndio.
Eh, huyo mtu ni askari. Umeelewa eh?
Ndio.
Eh, yule askari kakimbiza yule mwizi. Mwizi yule bwana akaingia sehemu. Pap, kaingia. Alivyoingia yule mwizi, askari kafika mpaka pale. Umeona bwana?
Ndio.
Alipofika pale askari akamkuta mtu yupo kwenye gari amekaa. Akamwambia hivi, askari akamwambia yule jamaa, hivi umemwona mtu yoyote kapita hapa? Yule jamaa akakataa, akasemaje?
Hapana.
Hapana, sijamuona. Akamwambia mara mbili mbili, hivi ni kweli hujamuona mtu yoyote kupita hapa? Yule jamaa akasemaje?
Hapana. Hapana.
Kakataa, si ndio?
Ndio.
Sasa basi, yule askari akamwambia hivi, sawa, kama hujamuona mimi nafanyaje? Naondoka. Mimi nafanyaje?
Anaondoka.
Ehe. Sasa basi, Chris, Mudi, naisikia hiyo story?
Ndio.
Askari yule anaondoka tu, kumbe yule mwizi, yule jamaa alikuwa amemficha kwenye gari yake. Alikuwa amefanyaje?
Amemficha kwenye gari lake.
Basi akaanza kumwambia wewe, toka hapo. Yule alikuwa anakukimbiza kashaondoka tayari. Ah, basi yule mwizi akatoka pale akamwambia tu asante, asante, nashukuru sana. Akafanyaje yule mwizi?
Akaondoka.
Akaondoka. Alivyoondoka tu yule mwizi cha jamaa anakuja kugeuka, anaangalia vitu vyake sasa pale vipo salama. Kuja kuangalia vitu vyake pale, alikuwa na pesa, pesa hakuna. Alikuwa na simu, simu hakuna. Simu imefanyaje?
Simu sumbua. Wewe mwenyewe umefeli kaka.
Kobe umepiga mwanetu. Sema mimi nimezingua mwenyewe. Sasa mimi nilipokutana naye nikaanza kumsema. Si umeelewa? Nikaanza kumsema. Yaani baada yetu nimpangilie misondo namna gani vipi? Mimi nikaanza kumsema. Sema mwanangu umepiga. Mpaka umempeleka hadi stendi. Au wewe ndo alikupenda sana kwenye mtaa? Maana watu mpaka stendi umempeleka.
Yaani siku nyingine mipira kama ile ya kutenga. Wewe baba nyosha goli. Angalia goli weka. Unajua utajua nini wakati wenzako sisi tushajipigia sana mtaani.
Sema nini? Ndugu yangu ipo hivi. Sema poa, tutajua. Achana naye yule demu. Kwa sababu yule mwenyewe kwanza shape hana. Rangi hana. Si umeelewa? Hana hata kivutio cha hatari. Wa nini? Wewe hadi badi kapiga. Hadi badi kapiga. Mimi wa nini sasa? Mimi vangu rangi, pendelea rangi, pendelea mtoto kidogo ana mwili. Yaani hata ukitembea naye unakuta kila mtu ah!
Siku yule askari akamwambia kuwa unatakiwa usifanyaje, usifiche wahalifu. Mimi yule mtu nilikuwa namkimbiza ni mwizi, na nilikwambia kuwa yule mtu ni mwizi. Kwa hiyo wewe umemficha, amefanyaje?
Amekuibia.
Amekuibia. Kwa hiyo tusifiche nini? Wahalifu. Tusifiche nini?
Wahalifu.
Kwa hiyo hiyo ndio story fupi. Sawa eh? Chris na Mudi. Baadaye mje niendelee niwape story nyingine tamu zaidi. Sawa?
MAMA KIJA na visa mwenyewe sielewi kwa nini.
Hivi mama mdogo wangu, mi niongeje ili wewe unielewe eh? Huu mtaa huu wote huu unazungumziwa wewe tu, ukipita huku Maua, ukipita huku Maua, ukipita huku Maua malaya, Maua malaya. Hebu badilika basi japo kidogo, niheshimu mimi ni dada yako. Usipobadilika hadi ukubwa wako ndio utakuwa hivi hivi, yaani kila unapopita Maua, utapita hapa Maua. Yaani mimi nitaiweka wapi sura yangu eh? Yaani hadi mimi nadharaulika sasa kwa ajili yako wewe. Unaambiwa hauelewi, unaambiwa hauelewi. Kwa nini? Hmm? Kwa nini lakini mdogo wangu nafanya hivi? Badilika basi.
Dada, mimi nimekuelewa. Mambo mimi sasa hivi nishaacha. Sasa hivi najali tu maisha yangu na nataka niendeleze masomo ambayo niyakatisha kati.
Hayo yote ninayokuambia ni kwa faida yako wewe, sio kwa faida yangu mimi mdogo wangu. Kama umeacha nitashukuru, lakini kama utaendeleza sijui wewe, lakini mimi nataka ili maisha yako yanyoke, yakae kwenye mstari, sio kwa maisha ya kulandalanda kama hivi unavyofanya sasa hivi. Fanya maisha sio kama hivi. Kama utaenda kusoma nitashukuru, lakini kama unaona unaniambia hivyo ili kumfanya dadako aamini hayo unayoongea, hiyo ni juu yako, lakini mimi nataka mdogo wangu maisha yako yakae sawa. Nakupenda sana mdogo wangu.
Shikamoo shangazi.
Marahaba, mjambo?
Hatujambo shangazi.
Vipi? Wajomba? Sasa mmesikia?
Ndio.
Ah, nendeni afu baadaye mje. Sawa?
Kwa hiyo wewe unaniacha mimi ndani nimelala, wewe unakuja huku kucheza na hao watoto.
Unajua nini? Nilikuwa tunaongea nao hapa. Na wapa hapa stori mbili tatu. Si unajua? Ukikaa na watoto kidogo baraka zinakuja.
Kama kukaa na watoto ni baraka, hata kukaa na mke pia ni baraka hivyo hivyo. Na mimi nataka pia.
Unataka nini?
Nataka supu ya ngamia nitaipataje? Kikosa wewe unaumia nitafanyaje? Ni kweli ulituma udongo mimi nikakosa.
Unataka ujue ninachotaka?
Hiyo.
Nataka unibebe hapa mpaka ndani.
Kweli mapenzi matamu.